Polisi of Tanzania, sawa? Kila haja atakiwa inayo hii hapa. Sawa eh? Kidogo sasa hivi tunaona 27. Sio 27. Hawa majina nitakayotaja hapa watapewa hii, lakini kila mmoja haya. Na ukipoteza hauna hija. Wewe utakuwa iwe na wewe sasa ndio passport yako. Tumeelewana jamani?
Mchunge sana kupotea.
Kila anapotoka hotelini iwe wapi? Hii ni nidhamu mpya Sheikh Twaha. Wameanzisha nidhamu. Sawa eh? Siku ya kwenda Mina wanaskani hapo, unaona kuna hii barcode, wanaskani pap, inaingia, unaingia kwenye basi. Kama hauna hii hija hauna. Sawa eh? Kwa hiyo tutawapa 27, hizi zingine za kushughulikiwa, kesho tutawapa wengine. Sawa eh? Wamebakia wote.
Jamani, sala nimesahau, nimekasirika haipo.
Kwa hiyo nataka waanze kazi. Mimi nitataja jina. Wao wanakaa pale. Mimi nitaita mmoja mmoja pale, anakuja anafanya, anawake, alafu anachukua. Sawa eh?
Nusaiba Hanin.
Nusaiba
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakati, wapenzi watazamaji, kutoka katika hoteli ya Best Western iliyoko barabara Ajiadi katika huu mji mtukufu wa Maka, usiku huu wa saa 5, naye mmoja kati ya viongozi wa taasisi za hija zilizokutana katika hii hoteli ambapo ziko zaidi ya taasisi 4. Kuna utaratibu mpya ambao umetolewa mwaka huu, kuna kadi maalum hizo ambazo unatakiwa uzivae. Je, zina nini? Zinahusiana na nini? Atatuelezea hapa kwa tufafanulie Ustazi Njuki, mmoja kati ya viongozi wa Manasiki. Hebu tupe faida nini kinachogaiwa sasa hivi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mahujaji wote ambao bado hawajaingia katika mji wa Makka, mwaka huu ni utaratibu mpya kabisa wa kuwa na bitaka ya nusu, ile kadi ya nusu. Tutaionyesha bitaka ya nusu, na bitaka hii ina barcode maalum ya kumwonyesha hujaji ni raia wa nchi gani na mahema yake, location yake ni wapi, na hawezi kufanya haji mtu yoyote kama hana kadi hiyo, na endapo utapoteza basi utarudishwa, ama itatokea kubadilishiwa, ama itatokea chochote, lakini ni pagumu sana kuipata ibada ya haji kama itakuwa kadi hii hauna. Na hawa ni viongozi wa Nusuki wa kutoka katika kampuni ya Ithra ambayo ndio iliyosaini mkataba mwaka huu wa kuhijisha mahujaji wa Tanzania kwenye mahema ya Mina na Arafa na Muzdalifa. Kampuni hii ndio itakayotumika kuwasaidia mahujaji wote wa Tanzania katika kampuni yenye jina la Ithra ambaye itawalaza watu Mina, Muzdalifa na Arafa. Kwa hiyo inshallah tuwe tayari. Tunaomba kadi ya nusu tuonyeshe.
Jafar Abdurrahmani, tayari umeshapata kwake.
Hii ndio kadi ya nusuki, na hapa katika kadi hii kuna barcode.
Unaposema nusu kinamaanisha nini? Kuwasaidia wanaojua wasiojua.
Nusuki ni maana ya kuchinja. Nusuki maana yake ni kuchinja, lakini nusuki ndiyo application maalumu ya kupata mambo yote ya hija na kupata mambo yote ya umra, hata raudha, kuingia raudha ukiwa Madina na hata kadi zote. Kwa hiyo hii barcode yake hii hapa, na hizi namba ndio scan. Wanapo polisi wote wa Makka sasa hivi wana scan tu hapa, na alhamdulillah watu wa Tanzania kadhaa wameshashikwa ambao hawana kadi hii, na wameleta polisi wengi katika mji wa Makka kwa sababu ya kadi hii maalum. Kwa hiyo tunaomba wanaokuja waendelee kutoa taarifa ili kupewa kadi hii, ili iwe ni jambo la kheri katika hija hii tuliokuja mwaka huu wa 2024 sawa na mwaka 1445 Hijiria.
Unahisi kwa sababu gani wameamua kufanya utaratibu huu?
Wamefanya utaratibu huu kwa sababu watu wengi wanazamia, wanajaribu kupita katika mipaka, lakini watu wengine wanaitikadi kwamba kwa sababu hija ni la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Hapana, inahitaji hija, inahitaji kanuni za mji, hija inahitaji mipangilio, na ingekuwa kwamba hija hizi ni kama hija za zama zilizopita, Basi watu wote duniani wangekuja, lakini wanataka kanuni, uwe na visa, uwe na kadi kama hii, na uwe na viongozi, na ufate mipangilio yote ambayo walioipangilia wenyewe Wizaratul Hajj. Na pia tuwaombe sana Wizaratul Hajj kwa kufanya kitu hichi kwa sababu ya kuihifadhi hija, ili watu wawe salama kiafya, wawe salama kimalazi na wawe salama kiibada.
Shukran. Jafar Abdurrahmani, tayari ushachukua kadi yako.
Jazakallah khair.
Wewe mwenzangu huwezi kukamatwa. Hebu onyeshe kadi hiyo.
Na mashallah, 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 alhamdulillah.
Ndio kama pasipoti.
Hii ni kuonyesha kwamba namna gani umakini ni shahada hii.
Rekodi kunachukua kadi yangu.
Sawa.
Navalishwa kadi. Eh?
Kibao. Saidi Gwao.
Ah, Saidi.
Saidi Kibao, Saidi. Saidi yuko in the room.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona wagawaji wenyewe ndio hawa hapa wanavyogawa hizo kadi, lakini katika mmoja kati ya watu ambao, mpenzi mtazamaji, zoezi la ugawaji linaendelea. Shik.
Simu Gwao.
Jamani, navaa kadi yangu ya.
Mashallah. Sheikh mrefu mchumba kabisa. Mashallah. Naam, namuona hapo mtaalamu wetu Saimu Gwao.
Where is my card?
Safe, safe, safe.
Saimu Gwao anavishwa kadi maalum.
Oh, this one. Wapenzi watazamaji, kadi yangu ndio hii hapa, nishavalishwa.
Mashallah, mashallah.
Kwa hiyo sasa hivi mimi Maka sio mkimbizi,
Safe Mbonde.
Yes.
kadi ninayo. Unayokuja hakikisha unayo hii. Ukipoteza hii hakuna cha msalia mtume.
Hebu weka vizuri tuone kadi yako. Weka vizuri.
Hii hapa hii.
Simamisha, simamisha.
Hii hapa hii. Saimu Gwao. Ukipoteza hii huna cha msalia mtume, kwa sababu kwanza pasipoti hapa ukiingia katika nchi hii, jana tumeingia tu juzi, tumeshuka airport, kushuka tu airport, pasipoti zote wamezichukua.
Wizara inachukua.
Pasipoti wanakaa nazo wenyewe, mnakuja kupewa siku ambayo mnaondoka mnarejea Tanzania. Na ole wenu katika grupu yenu mmoja akikosa pasipoti hamuondoki, mtakaa hata masaa 10. Kwa hiyo sasa hivi wametoa hizi kutokana na hali ya wazamiaji wamekuwa wengi sana. Asanteni, ni Saimu Gwao katika mji mtukufu wa Maka, nikiwa na mwenzangu Jafar Abdurrahmani. Tutakuwa tunawaletea matukio muhimu kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Muhimu mtuombee dua tu. Wapenzi watazamaji, Sheikh Twaha Suleiman Bane, mmoja kati ya watu waliosoma katika huu mji mtukufu wa Maka, naye anachukua kadi yake. Sheikh Twaha Suleiman Bane.
Aiyo, حياك الله.
Sasa hivi unapijua tena kuoa na changa na hii.
بسم الله.
Unahamia huko kwenu.
يا هلا يا هلا، حياك الله.
Unaishi
Sheikh Twaha Suleiman Bane, pamoja na kuvishwa kadi hiyo, hebu wewe miongoni mwa watu waliosoma katika huu mji mtukufu wa Maka zaidi ya miaka 10, hebu tuelezee tofauti ya hija ya miaka ile na sasa hivi.
Hii ni aina fulani ya tatawur, yani ni maendeleo ya udhibiti wa majambo, maendeleo ya udhibiti. Hii nia yake ni njema na sioni kama kuna tatizo, kwa sababu sisi hapa tulipo hatuna pasipoti mikononi na tuko katika nchi ina mchanganyiko wa watu. Sasa kuwa na utaratibu wa kumtambua aliyekuja kwa hija ili apate haki zake na usimamizi wake ni jambo zuri. La msingi ni kwamba watu tuwahusie na tuwakumbushe tu kuchunga hizi ili zisije zikapotea, na tuwaambie kwamba hili liko nje ya uwezo wa taasisi zetu, asije mtu akapoteza akasema hawakunisaidia bwana, nimerudishwa, hela zangu wamechukua. Hili ni jambo la serikali, sote ni wahanga. Hata mimi nikipoteza hili narudi nyumbani sasa hivi. Kwa hiyo tunasema huu ni udhibiti unaongezeka, na kwa kanuni za usimamizi wa mambo, kama mnavyokuwa ndivyo mnavyotawaliwa, ndivyo mnavyosimamiwa. Kabla ya uhuni ule wa watu kulowea, ilikuwa hakuna vitu hivyo, lakini ishaonekana wako watu wanatokea walowezi walowezi, anatumia mtu fursa ya hija kisha arudi kwao, anaifanya ameng'ang'ania. Sasa kuwepo vitu vya namna hii vya kinidhamu, mimi sioni kama ni tatizo. La msingi watu tuwafundishe kuzoea sheria na taratibu. Full stop.
Shukran. Wapenzi watazamaji kwa ujumla, katika hoteli ya Best Western tuliopo hapa katika huu mji mtukufu wa Maka, zipo taasisi zaidi ya 5 ambazo zimekusanyika zinafanya ushirikiano mkubwa sana kwa mahujaji. Huwezi kujua huyu wa iTravel, huyu wa Manasiki, kutokana na viongozi wenyewe walivyokuwa na umoja. Mmoja katika viongozi ambaye tuko naye hapa ni atajitambulisha jina lake, ataelezea nini kinachofanyika na hali ya mahujaji wake kama walivyofikia sasa hivi Hali gani na nini, na anazungumziaje huu umoja wa taasisi tano katika hii hoteli?
Omari Hamza Juma Mwangu Mwangu,
Karibu, jitambulishe.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Ali Abdullah Beti, ni managing director wa taasisi ya Al-Hashimi Hajj and Umrah Tanzania Limited.
Muhammad Hassan Sharif, Juma Salim Kibao, Juaria Kombe Mshana, Ismail Abubakar Ahmad Gulam, Mashaka Abdallah Said, Omar Ali Maalawi, Hassan Saif Hassan, Ali Abdallah Albeit, Rukia Abdallah Hela.
Alhamdulillah, tumekuja hapa nikiwa na wazee wangu. Alhamdulillah, mambo yanaenda vizuri, kila kitu wako salama na amani. Tumefanya tawaf, tumemaliza alhamdulillah. Sasa tunasubiri kuendelea na ibada zingine inshallah kwa baadaye.
Hawa waliopata leo peke yake. Kesho inshallah tutazeta hizo wengine zote.
Kumekuwa na ushirikiano mkubwa wa mahujaji waliofikia katika hii hoteli.
Sawa eh? Lakini mliopata kama tulivyoambiwa,
Siri yake ni nini kama nyinyi viongozi?
Wallahi, sababu ya umoja wa viongozi ambao tuliopo hapa, alhamdulillah tumeshirikiana kwa kila kitu na mambo yameenda vizuri alhamdulillah, ndio siri kubwa ya mambo.
hiyo ndo pasipoti yako. Isitoke hapo wakati unatoka hotelini kwenda iliyoko na wewe. Hao wengine tutawapepea ambao hawajapata. Wewe tayari umeshapata. Sawa? Kwa maana umefanya nini?
Taasisi gani kiongozi wa taasisi ya?
Al-Hashimi
Sawa eh?
Ina muda gani ni taasisi ya Al-Hashimi?
na karibu zaidi ya miaka 4 tulianza, alafu tukasimama kipindi cha corona, sasa tumeendelea tena sasa hivi.
Zaidi ya miaka 4. Shukrani, shukrani. Wapenzi watazamaji, kiongozi huyo wa taasisi Al-Husna zaidi ya Al-Hashimi zaidi ya miaka 4 ambapo wao wanashughulika na ibada ya hija. Mmoja kati ya viongozi waliokamatwa jana kutokana na hizi kadi. Sheikh Jepa, tupe faida hizi kadi. Na jana wewe ni miongoni mwa watu waliokamatwa ukapelekwa polisi. Nini hasa kilikukamata tisha jana? Na wewe ni kiongozi mnadhimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni kuonyesha kwamba nidhamu inapowekwa katika serikali ya mtu au sehemu yoyote ile, maana yake utekeleze nidhamu. Mimi jana nilitoka hapa nikawapeleka mahujaji wetu kufanya tawafu ya umra. Sasa nilipokuwa nimerudi nikarejesha mahujaji wangu ndani ya hoteli, mimi nikatoka kabla ya hizi kadi hazijaja. Kwa hivyo kilichotokea, nimeona gari imesimama mbele yangu ghafla, wakanichukua. Baada ya kunitaka hizi kadi, nikamwambia mimi bado sijapata kadi hiyo. Wakaniambia hapana. Wakanichukua mpaka katika
Watu gani walikuchukua? Maki gari imesimama ghafla wakakuchukua.
ni polisi wa Saudia walisimama na gari yao, wakanitaka na kibiti wake, nikamwambia bado sijapata. Wakanichukua na gari yao mpaka kwenye ofisi zao, lakini alhamdulillah, baada ya kuonyesha visa sambamba na pasipoti, waliamua kuniachia na kurudi zangu hotelini. Sasa hili tunawaasa mahujaji wetu wahakikishe kadi hizi wazitunze, kwa sababu ndiyo kama pasipoti yao wakiwa katika viwanja hivi vitukufu vya mashairi ya Maka kwa ajili ya ibada ya hija. Kwa kikubwa zaidi ni kutaka kufahamu wananchi wa Tanzania kwamba sasa hivi Saudi Arabia nidhamu yao ni kubwa mno, na hii ni kutaka kuondoa wale watu wanaoingia njia za panya ambao ndio wanaleta msongamano mkubwa kwa mahujaji ambao wamekuja kihalali. Kwa maana hiyo tunakuombeni inshallah, kwa wale watakaojaliwa kuja mwakani, basi waone kwamba na wahakikishe kwamba watatekeleza nidhamu na kufuata nidhamu za nchi hii katika kutekeleza ibada ya hija.
Kwa maana hiyo mwaka huu ni ulinzi mkali sana.
Sana ni ulinzi mkali sana. Kwa taarifa tulizozipata jana, kama Wamisri 30,000 hivi walikamatwa ambao walizamia na tayari wako kwenye mikono salama ya polisi kwa harakati nyingine za kisheria.
Na hii ni kwa sababu gani wameamua kufanya hivi kwa mwaka huu?
Kwa sababu kama nilivyokwisha sema, wameamua kufanya hivi ili kutunza ibada za watu zifanyike vizuri, wasiwe wanaharasiwa na watu ambao hawana kibali cha kufanya ibada ya hija.